Yo, mambo vipi? Captain kuchana kuomba Shaster TV, niko na my sister va jitambulishe.
Asteria Msangi Bomba.
Bwana, leo tumekuja kufanya video. Niliwaambia wengi kwenye Instagram account yangu kwamba nahitaji kufanya prank ya kuwapigia watu simu ambao siwajui. Niliomba namba kwa watu ambao wangependa kuwa prank wapenzi wao au marafiki zao kwa kunipa namba zao na wanipe jina la mpenzi wao. Alafu mimi nitawapigia marafiki zao, nitawaambia kwamba wanatembea na mpenzi wangu ambaye ndo huyo mpenzi wao. Kwa sababu jina watakuwa wamenipa, nitalitaja ile jina yani kwa usahihi, wale watakuwa wamesha, yani wataamini kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Yeah, na watu wamenitumia namba actually, nashukuru sana kwa support yenu. Nadhani ni muda wa kufanya prank ya? Kwa tunaanza. Asteria atanisaidia kwa kuongea na watoto wa kike, mimi nitaongea na watoto wa kiume. Twenzetu. Na mshai nitumia message kaniambia tumprank demu wake. Anaitwa Eliza. Yeye anaitwa Musti Master.
Eliza is, kwa hiyo sasa tunampigia.
Eliza. Kwa hiyo wewe, mimi nampigia Eliza simu hapa, alafu wewe unaongea naye. Unamwambia umkome bwana wangu Musti, umkome bwana wangu Musti. Umesikia? Yeah. Yo, hebu tupige simu kwanza.
Halo?
Halo, mambo Eliza.
Poa, mambo?
Poa mzima?
Mi mzima, za kwako?
Safi. Naona jana nilikuwa na bwanangu Musti, naona unatuma message, unampigia simu, sijui nini. Sitaki mazoea na mwanaume wangu. Yaani ukome na iwe mwanzo na mwisho, la sivyo tutaonana wabaya. Umenielewa? Halo?
Kwani wewe nani?
Mimi ni mwanamke wake Musti. Kama hajakuambia ndio hivyo kwa ukifahamu. Na hii namba nimechukua kwenye simu yake. Sitaki mazoea, yani sitaki, nitakutafuta. Kama ukiendelea na mwanaume wangu tutatafutana.
Ah. Sasa unavyokurupuka tu kuongea hivyo, mimi sikujui.
Nadhani na hauwezi kunijua ila mimi nakujua.
Yaani
Ndio maana nakwambia Eliza, na nitakutafuta. Wewe hunijui lakini mimi nakujua. Najiulize nimekujuaje? Ndio ufahamu sasa kwamba huyo unayemwona sio bwana wako sio nini. Mimi kanipa details zote kuhusu wewe. Sitaki mazoea na mwanaume wangu. Na kama angekuwa nakupenda wewe basi hata wewe angekuambia mimi ni nani. Sasa sitaki. Yaani ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Iwe mwisho. Ukiendelea tutatafutana.
Ah.
Habari ndio hiyo.
Fresh, haina shida.
Yaani uzingatie kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Au kuna kingine?
Kingine hakuna. Na kama tumeelewana maisha fresh.
Aya, poa.
Maskini dada watu huko atasikia anakuwaje Mungu wangu.
Anakufa.
Tufanye sasa au tumpigie mshikaji tumpe taarifa kwanza au?
Mshikaji si anafahamu kwamba issue yenyewe ikoje.
Sasa huyu dada tunamwelekeza vipi?
Na hata akimpigia, na hata hatopokea simu, na hata kama akipokea sasa hataweza kumwamini Musti.
Hatopokea, sijui, yani sijui kama atapokea.
Tunafanyaje sasa?
No, ataamini si video ataiona YouTube.
Sasa mpaka aione sasa.
Musti hakikisha unamtumia linki huyo msichana, la sivyo mahusiano yenu yameisha.
Yameshaisha.
Na mwanangu umecheza, umemkazia. Au tumpigie tuweke sawa na tusimtie pressure dada watu.
Hamna shida, tumpigie.
Mungu wangu. Tuombe Mungu apokee.
Sidhani kama atapokea. Halo?
Halo?
Mambo.
Yo, tena.
Bado tu nahangaika nini?
Hapana, sikia nikwambie kitu dada yangu samani. Mimi ninaitwa Asteria Msangi na kuna prank tunaifanya. Pole sana, usije ukagombana na mwanaume wako ukaachana naye. Hamna tatizo kama hilo, hamna kitu chochote kama hicho kinachoendelea. Pole sana.
Musti ametupa namba yako, amesema we ni mpenzi wake, kasema tukupigie, tukutingishe tu, yani tukutishe kama vile ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo samahani, information zote utazipata kwa Musti, maybe mpigie simu atakuelekeza zaidi.
Haina shida.
Ulipanic lakini.
Ha, sasa nipende kitu gani? Kwa sababu najua vitu kama hivyo vipo. Vitu vikanipa pressure kihivo.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba Musti hata anaweza akawa anakusaliti au muamini kwa asilimia zote yani.
Sio hivyo. Tangu lini ukamwamini mtu ambaye mmekutana wote ukubwani?
Au sio? Hilo nalo neno hilo. Basi poa, hamna noma, ngoja tuendelee kuwa prank watu wengine, maana tumepewa namba za watu wengine wengi tuwa prank wapenzi wao.
Haya poa.
Usisahau kusubscribe.
Baadaye utajikuta YouTube Eliza.
Haina shida.
Ah, poa. Kuna mtu wa pili hapa nimetumiwa namba na Aziz Kasese. Huyu jamaa akanitumia namba afu kaniambia huyu mwamba anaitwa Castro, demu wake anaitwa Janet. Kwa I guess this time ni zamu yangu.
Sawa sawa.
Yeah. Janet. Hello.
Oi.
Oh, inakuwaje Bob?
Safi, niambie.
Kama kawa?
Kama kaa.
Da, mwanangu samani, wewe ndio unaitwa Castro?
Eh.
Eh bana, da, samani bwana, mimi kama ni mwenzako kusema kweli roho imeniuma kwa sababu hii tabia naona kama inaendelea hivi.
Tabia hizi.
Unamfahamu Janet?
Janeti.
Janet demu wako.
Eh, namfahamu.
Mwanangu nimeamua, yani nimevumilia lakini nimeona bora nikuchane kusema ukweli. Yule demu hajatulia. Na mimi pia ni bwana wake. Sasa kusema kweli mimi roho imeniuma kwa sababu wewe unamwamini kwa asilimia zote alafu kumbe demu anazingua, sisi wote wauni, unajua ile. Message zako huwa nazionaga. Shaona?
Ehe.
Lakini nimeona bora leo nikupigie nikuambie yule demu sio, yani sio demu yule. Mwanangu mimi yule demu wangu mimi nakaa sana. Tena juzi tu nimetoka naye maua pale nimeweka sana. Sana. Yaani yule ni demu wangu sana. Hata sasa hivi mimi nikimpigia.
Ehe.
Sasa nimeona sio kesi, ngoja nichukue namba yako.
Mhm.
Nimeiba namba yako kwenye simu yake, nimeona bora nikuambie ukweli sababu mwanangu huenda ukaona jiamini umeingia mzima mzima afu kumbe anazingua. Yaani kama vipi wewe sio pa kuweka miguu yote miwili. Wewe kanyaga tembea kama sisi wenyewe tunavyofanya.
Oh.
Yeah.
Da. Wewe unasema naye?
Pole mwanangu sababu najua the way unavyompenda kwa sababu naonaga message zako na anapendaga sana kukudhihaki, anakuongelea sana vibaya, afu mimi mwenyewe mtoto wa kiume naumia. What if dem nampenda afu ananiongelea vile?
Ah, da.
Yeah.
Kwa yaani mimi wewe kwanza umeanza kuishi naye toka lini?
Kama mwezi, hatuna muda mrefu sana, lakini nilikuwa naona tu message zako, namba zako, unajua ile, alafu ungekuwa kama mimi muuni unachapa na kutembea ningeona jambo la kawaida, lakini alinitambulisha kabisa mimi nina mtu wangu anaitwa Castro, kaniambia kabisa. Kwa hiyo ameniambia ni cheat naye lakini we usijue. Sasa mimi nimeona sio fresh kwa sababu huenda wewe una mipango mingi alafu yeye kama tabia zake ndo hizo, sio yani sio mtu wa kumweka ndani, unajua.
Ah.
Yeah.
Ah, kwa mwanangu alipangaje?
Eh?
Kama alipangaje?
Mwanangu yule kama vipi usiingie yani miguu yote. Yani wewe, yani mimi nimekwambia kwa sababu pengine huenda siko mimi peke yangu. Huenda kuna wenzangu kama mimi nao ambao wanajua wewe sawa, wewe ndo anayekupenda sana kuliko wote. Lakini vipi kama wapo ambao anacheza nao kama mimi yani. Ushanisoma?
Eh.
Yeah, kwa hiyo kama unamwamini anza kutumia kinga hivyo yani.
Ah, da.
Pole mwanangu, najua nimekushtua na sio jambo la kawaida.
Ba, nimesikia kinoma unajua.
Eh.
Eh, kwa sababu ile ni kitambo mwanangu. Sasa hivi kama nahisi kama 5 years hivi.
Alafu sasa yani kuna jambo moja sio zuri kuongea, lakini
Nipange.
mwanangu mimi nimeathirika.
Da. Eh.
Sema kweli mimi sio kama niliutafuta, nimezaliwa nao.
Eh.
Ya, na yule msichana kusema kweli tulitumia kondom siku ya kwanza tu. Siku nyingine zote nilikuwa napita kavu kavu.
Eh.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Sorry mzee.
Ah, sio na da. Kwa wewe umeishi naye mara mwisho lini?
Mwanangu siku tatu zilizopita.
Tuchache.
Yaani hata kama ningekwambia tumtegeshee Siku tuonane, mimi nimpigie simu nimwambie niko lodge fulani, utamuona anakuja.
Eh.
Yeah.
Ah, bless mwanangu, hamna noma lakini.
Poa mwanangu, basi hamna noma.
Ah, ndio unasema naye gani sasa? Na ile ya yeye.
Nasoma naye.
Ah, poa.
Haya. What if kama ndo anaishi naye? Sasa hivi mtu anafatwa. Banzi, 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 juzi ulikuwa wapi? Banzi.
Nisitaki utakavyotukanwa.
Aziz Kasese umeanzisha yote haya. Nimpigie muone Mungu wangu. Mungu naomba unibariki nisipewe mitusi. I say. Hadi yani hadi natetemeka unajua ukiniangalia hivi.
Ndio.
Mungu wangu. Da, hizi prank zingine za kipuuzi seriously. Ngoja yes. Oa Castro.
Oya.
Mwanangu unamjua Aziz Kasese?
Eh, nampata.
Aziz, mimi naitwa Shasta na channel YouTube nafanya video za pranks za utani. Aziz kanipa namba yako, kanitajia na jina la demu wako. Kwa hiyo hiyo story yote ilikuwa ni fake mzee, usije ukamind Janet. Aziz ndo anakutania, amenipa namba yako, ameniambia nikuprank mzee, I'm sorry, I'm so sorry. Mimi sina ukimwi, sitembei na demu wako, simjui. I'm sorry bro. Mwanangu, I'm sorry. Azizi ndo kaanzisha yote haya. Mwanangu pole kwanza. Kwanza ulijisikiaje?
Ah, mwanangu kanifikisha kichizi mwanangu. Kwa mwanangu noma.
Mwanangu pole sana. Azizi ndo ameniambia nikuprank, alafu hapa anasubiria majibu kwamba nimpigie nimeshafanikisha au la.
Mwanangu, mimi naishi naye dogo, nilikuwa kama siku mbili zimepita hivi, unajua? Alafu katika mazingira fulani hivi aliniambia wewe tumia baiskeli leo maana naogopa. Sasa nikawa nafikiria ile ndio ile. Inakuwaje kama dogo yeye ananiambia yaani mwanangu nimekutia kichizi.
Ah. I'm sorry, I'm so sorry my nigga, I'm sorry. Mimi demu wako simjui and I appreciate the way kwa sababu haukupanic, ulikuwa calm alafu ukataka kujua the whole story.
Sijawahi hata
Yani I'm so proud and I appreciate it my nigga.
Ah, hamna noma mwanangu. Da, ai mwanangu, da, wangu imani kwa kiatu yani hapa.
usisahau kusubscribe.
Kwani kama koja ungua, yeye kwa sasa hata kwenda kupima mwanangu.
Azizi mwenyewe ana appreciate kwa sababu amesema ni kapo fulani nzuri, alitaka tu kuwatetemesha kidogo.
Ah, da.
Yeah.
Ah, basi mwanangu. Ah, mwanangu amini, yani kama script imecheza mwanangu.
Ah, nakubali mwanangu, bless you wazi.
Ni save nani?
Ah, save Shasta, andika Shasta, Shasta.
Hamna noma.
Ah, poa poa. Mpigie ule mwana matusi anaitwa Chua. Mwanangu.
Bwana yake nani sasa?
Ana mshikaji fulani ambaye